Shirika la raia kwanza, sisi kama vile raia wa Kongo tuko vraiment hospitalier. Vous imaginez, tuko muvita, lakini papa anafika, tunampokea kilivyo, tunampokea zaidi hata zingine nchi zenye ziko na amani. Ile ni kusema tuko vraiment hospitalier na peuple congolais iko chrétien, kwa kuja kwake ni furaha, lakini kilicho ndani hatujue anafata nini, hatujue anafata nini. Kama anatuletea amani kwetu ni furaha, tutashukuru, lakini kuja kwake anafika kwa wakati mbaya yenye sisi raia tunaweza jiuliza maswali za mingi. Pape anafika au moment où Est ya Afrique, Est ya RDC iko mufujo. Pape anafika au moment où M23 iko na menace kugabula nchi yetu. Sasa kwetu sisi mashirika za kiraia tunaomba wakuu viongozi watekeleze zaidi na wajue ce qui est à l'intérieur ya voyage ya arrivée ya pape huko kwetu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kama wanatuletea amani kwa kuyasaidia nchi ya Kongo ipate amani, kwa juu tunayua plan machiavélique ya baoccidentaux na mapays voisins, à l'occurrence ya Rwanda na Uganda, ni kutafuta gisi gani ya kugabula nchi yetu. Alors kama ye naye anakia saidia kwa ile plan ya balkanisation, ile itakuwa dommage kwetu. Yani voyage ya pape hadi sasa naweza sema wao wenyewe ndo wanajua kilicho ndani, lakini sisi kama vile raia tunajua c'est un arbre qui cache la forêt.
Raia wengi walikuwa wana matumaini kusema kwamba akija anaweza kushutumu kwamba nchi fulani, watu fulani ndo wanaoyumbisha usalama, lakini hakuweza kuongea kiwaziwazi. Alikuwa anaongea katika mafumbo mafumbo, kitu ambacho kiliwacha watu midomo wazi, mpaka wengine wanasema kwamba hakuna ambacho amekuja kusaidia isipokuwa tu alikuja kutembelea kanisa Katoliki kwa sababu ni Mkatoliki, lakini kwa upande wa raia na nchi ya Kongo ziara yake iko zero kabisa.
Oui, c'est un religieux, ni religieux, atafanya nini? Unajua kitu ambacho tunaweza jua ni nini? Eglise Katolike gisi iko pale, politike yake inakwaka kwenda nyuma, kwenda nyuma, lakini kukuwa kujitia comme acteur principal, Eglise Katolika haikwaki na wai kujitia vile, lakini yenye tunaweza sema kwenye Conseil de sécurité ya Nations Unies inashindwa kumaliza mambo ya Congo, kwenye MONUSCO inasema kama M23 iko na maarmes sophistiquées kuzidia za FARDC na zao wao M23. Unaelewa kama kuko kitu fulani ambacho kenye baoccidentaux ambacho kenye wanatutilia na wanapenda sisi wote tuangamie, na ndo maana uliona kuongea kwa pape kulikuwa kwa mafumbo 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 mafumbo, kwa kuwa muyeye Eglise Katolika niseme vile inajua kilicho ndani, lakini haipendi kutuonesha sisi raia tujue na sisi kilicho ndani na tukamate précaution. Na nakwambia leo kama pour que Congo ikuwe sauvé ni révolution populaire tu ndio itaweza kuokoa Congo, kwa kuwa hata serikali haituambie ukweli wa vitu pour que tuelewe. Alors ni kesho ya sisi Wakongomani kukuwa attentif, sisi Wakongomani kukuwa vigilant, sisi Wakongomani kujituma na kuangalia gisi gani tutaokoa nchi yetu sisi wa raia. Hapana mtu wa nje, oh, East Africa Community, oh, MONUSCO, oh, CEDEAO, oh, wengine, ile yote ni bongo, ni kuja kutuflatter. Hakuna chochote kenye wanaweza tuletea kama amani, kama sisi wa raia sisi wenyewe hatujajiprendre en charge. Hata serikali yetu iko incapable. Je vous informe aujourd'hui, rôle zenye gouvernement congolais inaweza jouer, MONUSCO ndio iko nazijouer. Donc allez-y comprendre que ole MONUSCO ikamate gouvernement congolais comme partenaire imwaccompagner, lakini banaanza jikamata comme hebo ndo ba responsable de l'État congolais au moment où le gouvernement congolais est là. Donc c'est paradoxal Na ndio maana tunasema gouvernement congolais nafaa ikamate responsabilité zake ame ijue kama rôle yayo ni kuprotéger nchi yake, ijue kama rôle yayo haiwezi itika hata un centimètre ya sol congolais ibebewe. Alors ndo pale kwenye anaweza kamata ayue rôle principal yake na ajue nini anaweza fanya kwa wakati ya crise, kwa wakati yenye mamilioni ya wakongomani iko na kufa mu est ya Congo, na ijue kama bila raia État haiko, na tunaomba itulindie, na kama inashindwa sisi tunafaa tukamate sisi raia kama gisi niliyotangulia kusema responsabilité yetu pour que tufanye révolution populaire.
Asante, nakushukuru sana.
Na mimi nakushukuru ndugu.
Baki.